Wajibu wetu. Mimi na wewe tunalo jukumu la kutimiza wajibu wetu, kwanza kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza sote tunajua Mama Samia atuletea miradi mingi ya maendeleo. Mama Samia oye! Miradi ya maendeleo safi. Tunaona miradi ya afya, elimu, maji, lakini pia miundombinu. Muda sio mrefu tuenda kuzindua barabara hapo, lakini pia vituo vya afya tuenda kuzindua. Kazi kubwa anayofanya Mama Samia katika kutuletea maendeleo. Lakini akakumbusha sana juu ya vitendo vya rushwa, ambapo pia hupelekea matatizo mbalimbali katika taifa letu. Hivyo tupambane kupambana na adui huyu rushwa, adui wa maendeleo, adui wa huyu wa haki, kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza tuseme hapana na kataa rushwa kwa vitendo, lakini pia tuwe mashahidi mahakamani dhidi ya vitendo vya rushwa. Sambamba nayo tuwafichue wale wote ambao wanahusika na vitendo vya rushwa. Sambamba na hiyo, Mwenge wa Uhuru endelee kuwakumbusha na kutuelimisha juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tukabiliane na changamoto dawa ya kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii. Sote tunajua waathirika wakubwa ni vijana wetu ambao kuanzia umri wa miaka 13 mpaka 28, ambao vijana hao ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana hao watakaomsemea wao wazuri, vijana hao ndio watamsaidia kazi Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutuletea maendeleo yetu sisi Wanakahama. Hivyo tukabiliane na changamoto hii ya dawa za kulevya kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, tuache tabia ya kulima na kuuza bangi au hizo dawa za kulevya kama vile heroini, cocaine pamoja na hizo bangi, ambapo kwa Tanzania yetu inapatikana sana hii biashara ya bangi. Lakini pia tuwaelimishe vijana wetu juu ya athari ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia tuwafichue wale ambao wanasafirisha dawa hizi za kulevya. Sambamba na hilo, tutoe taarifa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama juu ya vitendo ya dawa za kulevya ili kuendelea kuwanusuru vijana wetu hawa ili walete maendeleo ya Tanzania yetu. Mama Samia oye! Mwenge.